Wa Iringa. Tuelekea kwingineko ambapo Abdel Rafael mwenye umri wa miaka 42, huyu ni mkazi wa mtaa wa Uwanja, halmashauri ya mji wa Geita, amekutwa amefariki ndani kwake akiwa kwenye mfungo wa siku 30 akitarajia kufufuka tarehe 8 mwezi huu. Mwanahabari wetu Mariam Shabani kutoka mkoani Geita ana taarifa zaidi.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya waumini waliokuwa wakishiriki ibada ya pamoja na marehemu ambaye alikuwa mchungaji wao wanasema marehemu aliwaaminisha kuwa ifikapo Disemba 8 atafufuka, lakini kufikia siku hiyo akawa amefariki na mwili wake ukaanza kuharibika.
Ameingia ndani ya milala, kwenda tarehe 3 kwenda kumwangalia, kukuta mwenzetu amebadilika. Hata tukajiuliza, ndio haya aliyoyasema kwamba anabadilisha mwili kwenda kufanya huduma. Ukienda kwenye ibada usiku unamuona anakuja, anakushika mbegani, anakushika mkono. Mtoto hata mtu yeyote akiwa mwanamke mke wake akiwa amelala usiku, anamwambia endelea na nini, amka muendelee kuomba. Tukaendelea sasa kuomba, tukajua labda ndio kawaida alivyokuwa amedai. Lakini siku tunaenda zinazidi kwenda.
Tulikuwa tumefunga toka tarehe 28 mwezi wa 11, ilipofika tarehe 2 yumo kwenye chumba chake cha maombi, unaona, tuenda kumcheka kwa mzima. Tarehe 3 kwenda kumwangalia, ile hali ilitisha, tulikuta ameanguka kitandani, yule kifua wazi kwenye bukta, unaona. Kabidi tumkusanye miguu, tumnyooshe vizuri, tukamfunika mdomo, macho vizuri, tukamlaza vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Uwanja Enos Chereani amekiri kupokea taarifa hizo, hali ambayo ilipelekea kufika eneo la tukio kwa ajili ya kujiridhisha, ndipo aliposaidiana katika kuhakikisha mwili wa marehemu unafikishwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi.
Baada ya kufariki mchungaji, sasa sisi tulitoa, mimi mwenyekiti nilitoa taarifa jeshi la polisi, na jeshi la polisi lilifika wakajiridhisha na wakawahoji wafiwa, wakaeleza kama nilivyoeleza. Basi mwili tuliuchukua kuupeleka mochwari. Basi leo asubuhi tumeamka tukafuatilia pale kituoni, basi wakaruhusu jeshi la polisi kwamba sasa kama ni taratibu za mazishi ziendelee.
Kutoka hapa kata Nyankumbu mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.
Hakika tuwape pole sana ndugu wa huyo marehemu. Tunaelekea kwingineko ambapo moto ambao